Hii ni kozi fupi ambayo imetolewa bana na shirikisho la mpira wa miguu TFF iliandaa kozi maalum kwa ajili ya waamuzi, ambayo kozi hii ni waamuzi wa VAR, Video Assistant Referee, ambayo imeanza leo katika uwanja wa Benjamin Mkapa ikishirikisha waamuzi 20.
TFF. Dance referee. Yes.
Waamuzi 20 ambao waamuzi hao kwa haraka haraka ni wale ambao kidogo tunasema ni waamuzi ambao wanapewa mechi kubwa kubwa mara nyingi, si ndio?
Yes.
Kwa mfano kuna majina kadhaa, utakutana na waamuzi kama Ahmed Arajiga, utakutana na waamuzi kama Mohamed Mkono, Janet Balama.
Arajiga.
Haya majina ni ya kawaida sana ukasikia kwenye mechi kubwa.
Yeah.
Utakutana na majina ya kina Ramadhani Kayoko, Elisasi utakutana nao, kina Tatu Malongo, Nasri Siyah, Mohamed Simba, Esther Adabet, Frank Komba, Kasim Saif, Ali Ramadhani, Hamdani Saidi, Janet Balama, Glory Tesha, Zawadi Yusufu, Siraji Mkwaju pamoja na Shabani Musa.
Yes. Ndio. Yes.
Hawa ni waamuzi bana ambao wanakula kozi ya VAR kuanzia Machi 3 mpaka Machi 7. Mambo hayo VAR. Inawezekana huu ni mpango wa kuanzisha matumizi ya VAR eh?
Yeah. Ndio.
Au ni kwa ajili ya CAF?
Hapa moja kwa moja tunaweza kuona kwa sababu umeona kwenye ligi ya Tanzania, NBC Premier League kuna makosa mengi ambayo yameweza kujitokeza.
Mm.
Ukiacha makosa ambayo na mpaka wewe mtazamaji unaenda kuangalia tena kwenye TV unasema hii sasa ni kwa msaada wa replay, kuna makosa ambayo mengine yameendelea kuonekana.
Mm.
Kwa hiyo ndio maana nimeona shirikisho la mpira wameamua kuweka hiyo kozi kwamba watu au marefari waelewe waweza wakapitie, kwa sababu kumeonekana kuna makosa mengi ambayo sasa yamebakia kuwa lawama.
Mm.
Kama Simba Sports sasa hivi wamesema, kuna kiongozi wa Simba nimeona amesema kwamba kama refari atakuwa ni Kayoko, wenyewe watapeleka timu.
Mm.
Umeona?
Mse, mbona unaogopa?
Kulingana na nini? Kulingana na makosa ambayo yalifanywa mpaka wenyewe kapelekea kupoteza mchezo. Lakini isingekuwa hivyo, tunaona kusingekuwa na matatizo yote, na ni kweli Kayoko amekuwa kama chachu kwa wanasimba kwenye kupoteza michezo yake hivi karibuni, ya sasa kwenye dabi.
Kwamba ni kutokana na aina ya uchezeshaji wake.
Yeah.
Mm.
Yes.
Sio performance ya timu kweli?
Ni kwa sababu ya uchezeshaji wa referee. Ukiangalia dabi ya mwisho ambaye Yanga ameondoka na ushindi wa goli moja, goli la dakika la jioni kabisa.
Mm. Mm.
Ilikuwa ni makosa ya referee. Kuna penalty ambazo zile kwenye kipenga cha mwisho kwa wale wanaofuatiliaga,
Mm.
tuliona kabisa ni matatizo ambayo yalikuwa ni kwa upande wa referee, hayakuwa kwenye upande wa timu.
I see.
Yes.
Hatari sana. Lakini nafahamu hii inaweza ikawa nzuri japokuwa ni masuala ya kiufundi, kwa sababu tunapozungumzia VAR tunazungumzia ufundi, technical, masuala ya technical zaidi.
Yes.
Sasa technical maana yake inahitaji pia uwekezaji, vifaa adhimu kweli kweli, ambapo tu mechi moja inaweza ikagharimu mamilioni ya pesa mechi moja hiyo, na hii pengine inaweza ikahitaji udhamini wa, ikipatikana mdhamini ambaye anaweza akadhamini eneo la VAR pekee inaweza ikawa ni rahisi.
Ndio.
Lakini uliwahi kutolewa ushauri bwana kwamba kama haiwezekani kutumia VAR ama ni gharama, basi kuna TV hizi, huyu mshirika ambaye anatumika kwa ajili ya kurusha mechi za ligi kuu. Kwa nini? Kwa sababu huwa kuna replays zinaonyeshwa kwa maana ya marudio ya matukio mbalimbali. Kwa nini isiwekwe TV wakati mechi iko live? Inawekwa TV sehemu fulani ambayo inaweza ikatumika kwa ajili ya nini, ya kwenda kujiridhisha kwa mwamuzi kwamba tukio fulani likitokea, labda ni mtu kakwatuliwa nje kidogo ya box au ndani ya box au kuna kadi imetoka, wanalalamika, basi wanasema bwana, kwa sababu TV iko pale, basi twende tukaone. Alafu anawasiliana na watu ambao wanaendesha mitambo ya kwenda live, bana, hem, rudisheni kwenye hilo tukio nione, nijiridhishe. Alafu wale wana replay pale, anajiridhisha. Akishajiridhisha anaweza akafanya chochote, japo sasa hii changamoto yake itakuwa tu ni kwenye aina ya kuna baadhi ya matukio anaweza asipate ule msaada halisi kwa sababu yatahitaji teknolojia zaidi, na ukilinganisha aina ya urushaji wa matangazo ni tofauti na Ile coverage ya VAR ambayo inahitaji kamera zaidi ya 35 uwanjani. Umeona hiyo kazi eh?
Yes.
Hiyo ni noma.
Ni noma.
Sio kidogo.
Sio noma tu, ni hatari.
Ni hatari.
Ni hatari.
Kwa maana ni hatari kweli, lakini hakuna namna. Inabidi mambo yao hivyo, na tunawapongeza by the way kwenda kula msasa huu na wakienda kuchezesha hizi michezo za CAF, za timu za taifa, lakini pia timu za kwa maana ya clubs, itakuwa ni safi tu.
Yeah.